Haleluya, mtu wa Mungu. Leo progression ya tenzi namba 12, Ewe Roho wa Mbinguni. Kwanza nikuelezee baadhi ya kitu kwamba huwa tuna nyimbo za tunaita ni 3 ya 4 na 4 ya 4 katika metronome au katika ugongaji wa biti. Kwa hiyo tenzi namba 12 ni miongoni mwa tenzi ambazo ni nyimbo ya 3 ya 4. Tutakuwa tunajifunza upigaji wake. Mimi kwenye kinanda changu huwa kuna beat zinaitwa Waltz, W A L T Z. Mimi kwangu ziko namba 88. Sijua kinanda chako beat aina ya waltz ziko zina W A L T Z. Soma kwenye styles utakuwa unaona hiyo beat hiyo iko kwenye namba ngapi. Baada ya hapo tutaweka tempo yetu, alafu baada ya hapo tutaanza kuona progression. So ewe Roho wa mbinguni uje kwetu sasa. Sikiza hiyo sauti inapokuwa inahama. Ufanye makazi yako ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa. Unaona hiyo? Ewe Roho wa mbinguni uje kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa. Kwa hiyo hiyo inakuwa inaenda tukipunguza tempo 1 4 1 1. Haya, twende 4 1 uje kwetu sasa 5 moja tena. Pata tu hiyo metronome. Ewe Roho wa mbinguni, moja moja ta nne moja moja tano moja ndani moja tano moja ufa makazi yako moja moja. Ngoja tuone kidogo, tuone kidogo.
Sasa hii tempo inanikimbiza sana. Ufanye makazi yako ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, ufa makazi yako ani ndiwe mwanga umulike, upate kwetu yapunguka, ujalize Bwana, ujalize Bwana, ujalize Bwana, ndiwe moto teketeza aka zetu zote, mioyo na iwe sadaka ya Mwokozi yote. Ndiwe umande na kwako utaburudika, nchi kavu itakuwa